Bwana, karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumzie michezo. Ni Cosma Constantino CEO, tunazungumza michezo ndani ya uwanja wa Azam FC. Niko na PASCAL MSINDO, tutakwenda kuzungumza hapa habari za kimichezo. Bwana Pascal, mbona tabasamu? Mambo vipi?
Fresh kwema.
Wewe fly hivyo.
Nimefurahi tu ndugu yangu. Unajua maisha mafupi, kwa hiyo lazima tufurahi.
Nini? Nyanyua kidogo ya mic. Tuambie Pascal, mtazamo wako wa NBC Premier League unauonaje ligi au ushindani kwa sasa?
Ligi kwa ujumla msimu huu ni ngumu hasa upande wa top 4 pale juu. Naamini kila mtu yupo katika mbio za ubingwa, kila mtu anatamani kuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga sisi kama timu, tuende kupambana kwa hali na mali ili tuweze kufanya vizuri.
Ushindani wa NBC Premier League msimu huu na mwaka jana, upi mgumu zaidi?
Mimi nahisi msimu huu ni mgumu zaidi kutokana na kuna timu ambayo imeongezeka, nani Singida. Singida ni timu ambayo imesajili vizuri na ni timu ambayo ina wachezaji wazoefu, kwa hiyo wamekuja kuleta changamoto kubwa sana katika ligi kwa sasa hivi.
Ken Gold Pamba wameongezeka, wampanda daraja.
Ya, amepanda daraja lakini nahisi Ken Gold hajaanza vizuri sana. Kwa hiyo natumaini katika mzunguko wa pili watapambana hivyo watarudi.
Hongera kwanza kuwa katika kikosi cha timu ya taifa.
Shukrani sana.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Lusajo. Lusajo anakuambia wewe ni mtu wa mavibe sana.
Vibaya mno hasa tukipata matokeo.
Nilikuwa nakutazama pale Benjamin Mkapa juzi. Lusajo anakuambia goli hujafunga wewe, style unaandaa wewe.
I mean, katika kitu ambacho kimojawapo ambacho nakiweza ni kama kusherehesha. Unajua kama sisi ni watu ambao tumepitia sana ukicheza sana timu za mtaani zile. Kuna kuwaga kama na vigoma vile. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo si kucheza cheza.
Mambo yako haya.
Naweza sana.
Bwana,
Msindo, mmeweza kujiandaa vipi kuelekea katika mechi ya kesho kutwa, maana mnapumzika siku ya leo na kesho kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kesho kutwa?
Maandalizi ni mazuri, maandalizi ni mazuri kwa ujumla kwa sababu wachezaji wote tumesharudi katika timu na tuna mission yetu ambayo tumeipanga. Natumaini moja ya kukamilishwa katika mission yetu ni katika mechi ya kesho na mechi ambazo zipo mbele yetu. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, tumejipanga kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Kwa ulivyoona mwezi huu na mwezi mlioweza kupita, unaona changamoto gani katika soka na sasa katika timu yenu?
Changamoto na tofauti sio kubwa sana kwa sababu mimi naamini tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuipambania timu tukaweza kupata matokeo.
Okay, sawa. Lusajo, tuanzie hapa kwanza. Ukiwa ndani ya uwanja, pengine golikipa gani ambaye ukimtazama unasemaga hii leo kwenye mechi yetu ni ngumu sana kupata matokeo kwenye NBC Premier League?
Mara nyingi ni nani? Diarra. Diarra. Mechi nyingi sana tunazokutana nazo. Lakini huwa mara nyingi tukikutana huwa tunamfunga sana.
Mnamfunga.
Lakini sio kwamba ni kipa mwepesi. Diarra ni kipa mzuri sana, ni kipa ambaye anajua kucheza na position yake. Kwa hiyo inatuiaga wakati mgumu sana kupata kumfunga. Japokuwa Mungu mara nyingi anasaidiaga, huwa tunaweza kupata matokeo na tunaweza kumfunga.
Hii kitimu mlizungumza kwamba Diarra anafungika kwa staili fulani, tunaona magoli yenu mlikuwa mlimfunga Diarra kwa counter attack, au kocha alimchungulia akasema pigeni hivi?
Mimi naamini huo ni akili za kujiongeza kwa washambuliaji wetu wenyewe. Natumaini wao huwa wanajua wanaenda kukutana na golikipa aina gani. Kwa mara nyingi mazoezini, kwenye mazoezi ya finishing kuna vitu huwaga wanavifanya na natumaini ndio ambavyo vinawasaidia hata katika mechi.
Msindo, kuna kwenye timu yenu kuna mabeki wengine, kwenye upande wako yupo pia Tidiane Sidibe ambaye mmekuwa mkibadilishana, umeanza wewe, mechi nyingine anaanza yeye. Kwa upande wako ushindani wa namna ile unakuongezea nini?
Ushindani wa namna ule unaniongezea mimi kupambana kwa sababu unanifanya kuwa niamini kuwa sitakiwi kubweteka, kwa sababu nikibweteka au nikizembea kuna mtu nyuma ambaye yupo atakuja kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo hiyo inanifanya mimi niendelee kupambana, niwe bora zaidi na niendelee kupata nafasi kubwa sana ya kucheza.
Mashabiki wengi wanaamini kwamba PASCAL MSINDO ndiye mchezaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya Mohamed Hussein kwenye timu ya taifa, lakini pia kwenye klabu nyingine.
Kwa upande wako Mohamed Hussein ambaye anacheza kwenye nafasi ile na anatazama kuwa ni beki bora sana upande huo wa kushoto, unamtazama kama beki wa aina gani?
Kama ulivyosema, Mohamed Hussein ni beki bora, ni beki bora. Nadhani kwa historia ya Tanzania, sijafuatilia sana mpira zamani, lakini toka nakuwa Mohamed Hussein ni beki ambaye yupo katika kiwango kikubwa kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo na mimi mara nyingi namuitaga legend. Ni beki bora na huwa najifunza vitu vingi sana kwake kwa sababu ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana.
Walikuwepo Bruce Kangwa ambaye tunasema kwamba wewe umevaa viatu vyake baada ya kuondoka Azam, wewe umekuwa sasa ndo unaanza kwenye kikosi kwenye nafasi ile. Kwa upande wako Bruce Kangwa alikuwa ni mchezaji wa aina gani na alikuongezea nini kwenye career yako ya soka mpaka hivi sasa?
Kikubwa nilichojifunza kwa babu, mara nyingi namwitaga babu.
Kwa nini?
Tulikuwa tushazoea kumuita hivyo babu. Kipara, alikuwa anachezega sana kipara chake kile, piga sana makonzi.
Kama kawaida.
Kikubwa nilichojifunza, babu ni mtu ambaye unajua kwenye mpira sio kwa ubaya, lakini kuna kwenye mpira unaweza ukawa sio talent lakini ukawa jihadi, ni mtu wa kujituma sana.
Ndio.
Hadi weka. Kwa hiyo kwa babu yangu yule na nilikuwa ni mtu wa kuipambania sana timu. Kwa hiyo ile effort ndio ambayo na mimi kama nimeichukua kutoka kwake, ni mtu ambaye anafightia sana timu.
Okay, mipango mikakati kama mchezaji kwa msimu huu 2024 2025 ikoje?
Mimi kama mchezaji, cha kwanza nimepanga kusaidia timu yangu kuachieve kile ambacho tumekipanga katika msimu huu. Cha pili ni kupambana niendelee kuwa bora zaidi na zaidi.
Unakwenda kucheza na Kagera Sugar, miongoni mwa timu ambazo zina fullback wa kushoto bora sana, David Luhende. Kwa upande wako, ukikutana na timu ambayo ina mchezaji anayecheza kwenye upande wako wa sampuli ile, wewe kuna kitu gani ambacho huwa unajiandaa nacho special zaidi?
Kongwe. Kikubwa mara nyingi nikichezaga sifikiriagi mpinzani wangu atafanya nini, lakini ninachojitahidi mimi kwenye kila game ni kudeliver kile kitu ambacho kinaweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo. Kwa hiyo mara nyingi labda nikionaga labda nacheza na mpinzani wa aina fulani, kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi natakiwa niongeze zaidi ili niweze kusaidia timu yangu kufika hatua fulani.
Sawa, Pascal Msindo, katika mechi ambazo umekutana na Young Africans umeonekana ukimsumbua sana Pacome Zouzoua, na Pacome wachezaji wengi wamekuwa wakimsifia kama ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye upande ule wa kulia. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho huwa unajiandaa nacho special kwenda kukutana na Pacome, kwa sababu mechi zote umeonekana umemficha?
Cha kwanza mimi kama beki huwa napendaga sana challenge. Unajua ili ukue ni lazima ukutane na challenge nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu kama Pacome mara nyingi kwa uchezaji wake ni mtu ambaye kwanza ananijenga mimi, kwa sababu ukiwa na mchezaji lazima unakuwa na ndoto kubwa za kucheza mataifa makubwa makubwa. Kwa hiyo type ya wachezaji kama Pacome ni type ambazo zipo mara nyingi nje ya nchi. Kwa hiyo challenge kama zile huwa zinanijenga mimi kufikia sehemu ambayo nataka kufikia. Kwa hiyo huwa nafurahia sana nikikutana na challenge kama zile. Kwa hiyo huwa najipangaga sana, mazoezi mengi ili ni maji mengi, kulala kwa wakati ili niweze kufanya ambayo ninayafanya.
Kutumia simu na kuchat chat
Usiku na chati.
una chat chat kidogo.
Mkorofi.
Kuchati na chati.
Sio kama zamani.
Lakini sio kuchati kupitiliza, kwa sababu mchezaji unatakiwa upate muda mwingi sana wa kupumzika.
Pengine
Msindo, wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipata nafasi pia ya kwenda kufanya majaribio nje ya nchi. Labda tupe experience yako, maisha ya nje ya nchi na maisha ya Tanzania yalikuwaje ulipoenda nchini Spain?
Nilichojifunza maisha nje ya nchi yana vitu vingi. Cha kwanza unatakiwa uzoee upweke. Yaani hilo ni jambo kubwa sana. Kwa sababu ukishafika kule ili mpaka uje kupata ile cycle ya marafiki mara nyingi inachukua muda mrefu. Kwa hiyo ukishafika kule, cha kwanza inabidi uzoee upweke. Cha pili ni jitihada, kwa sababu nje ya nchi kuna wachezaji talent wengi sana. Talent zipo nyingi sana. Kwa hiyo nini kitakufanya wewe uwe bora ni jitihada zako wewe binafsi.
Pengine katika safari yako ya soka ni mtu gani ambaye bado unamtazama kama alikuwa na mchango mkubwa sana kutoka wewe ulipoanza mpira mpaka leo kufika hapa? Yaani mtu ambaye unamtazama kwamba alikuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye maisha yako ya soka mpaka hivi sasa.
Kwenye maisha yangu ya soka. Kwenye maisha yangu ya soka mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana Na naweza nikasema watu wawili. Wa kwanza ni Juma Micho, mwalimu wangu ambaye wa academy ambaye alinitoa nilipo na kunichukua kwenye kituo chake, na alipambana sana pamoja na wazazi, kwa sababu wazazi, unajua kipindi kile wazazi wangu mimi si watu sana kufuatilia mpira. Kwa hiyo kumuelewesha mzazi kwamba mchezaji anatakiwa acheze mpira afu asisome ni jambo gumu sana. Kwa hiyo yeye alipambana kwa hali na mali. Nikaweza kukubaliwa na wazazi, nikaweza kucheza mpira. Wa pili naweza nikasema Tom Legg, ni kocha ambaye alinichaguaga kutoka Azam, alikuwa Azam, alinichagua na alitufuataga Morogoro kwa ajili ya kusaini mikataba. Maana kulikuwa kama na kiutata fulani hivi ambacho timu yangu kule Morogoro ilibidi waliwahitaji Azam waje kule kusaini document ili sisi tuje huku. Sasa unajua kumtoa mzungu tena da, alafu mchezaji mdogo tena kuja Morogoro aje kuchukua ilikuwa ni jambo gumu, lakini alikuwa muelewa na yeye ndo sababu ya mimi kufika hapa nilipo.
Profesa Madundo ambaye ni mlezi wa kituo chako cha Moro Kids, leo hii ukizungumza naye ni kitu gani ambacho anajivunia kuona kutoka kwako?
Profesa ni mtu ambaye tulikuwa tunaongeaga naye sana na alikuwa anatushauri mengi sana, na kuna kipindi alikuwa ni kama msimamizi wetu, alikuwa kama mzazi. Huwa mara mwisho tunakutana naye huwa alituinsist kuwa tupambane sana, tupambane sana kwa sababu kila mmoja anajua familia yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo kikubwa ni tupambane ili tuweze kuzisaidia familia zetu.
Na huwa inaaminika kwamba wachezaji wengi wakienda kwenye mpira shule wanaikata, kama wewe ulivyosema kwamba ilikuwa ni ngumu kuwashawishi wazazi kwamba uende ukacheze mpira shule wachane. Uliwezaje kubalance hapo kipindi unacheza mpira Moro Kids, lakini pia elimu?
Kikubwa ni timetable yako tu, kujipangilia wewe kama mchezaji, na ukipata wasimamizi ambao wanajielewa, kila kitu kinawezekana. Na naona watu wengi sana wanafanya hivyo. Hata yule mchezaji wa Barcelona Yamile anafanya hivyo.
Lamine Yamal,
Kwa hiyo ni wewe kama mchezaji kupanga timetable zako, inawezekana.
Lusajo amesema wewe ni sample sana.
Muongo.
Lusajo Mwaikenda
Muongo. Yeye ndo ni mchezaji msumbufu sumbufu sana.
anasema kufunga haufungi, unashangilia magoli yake.
Namsupport, unajua ni ndugu yangu, kwa hiyo kuna muda namsupport asijisikie vibaya.
Basi tungetamani kujua licha ya kuwa mchezaji, kipaji gani ambacho unacho?
Upande
Kipaji kingine out of football ulichokuwa nacho.
Labda mimi nini acrobatics, kuruka beki sana sana.
Kuruka beki.
Sarakasi zile.
Sarakasi.
Nishaye kushiriki kwenye mashindano moja ya Mtoto Afrika kama unajua. Kipindi nipo Morogoro nilishiriki mashindano haya.
Pengine kuna kitu unapendelea kingine tofauti na mpira?
Mimi labda sana sana kuangalia movies. Movie na beach beach.
horror movie
Kuogelea.
Action zile.
za action.
Mimi najifunza sana kupigana, unajua self defend.
Utakuja upige Lusajo au sio?
Self defend, umeona watu kama Lusajo wale wanakuchafua chafua, kuna muda
Ambao unawasumbua sana wachezaji wasiojua Kiswahili.
unang'oa.
Akina Fuentes Mendoza.
Tunachangamshana, unajua kuna muda wachezaji kama wale wakishakujaga huku labda wanajisigi wapweke sana, ushanifahamu. Kwa hiyo ili tuonekana kwamba sisi ni kitu kimoja, huaga sana napendaga sana kuwataniaga taniaga hivyo. Japokuwa kuna muda hatuelewani, lakini maisha yanaendelea.
Renki wachezaji hawa naokutajia kuanzia namba 1 mpaka namba 3. Babu yako Bruce Kangwa, Mohamed Hussein na Joyce Lomalisa. Wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu?
Say,
Anza na babu yako
Hapana, kwa upande wa naniliu, kwa upande wa talent na jitihada nitamweka na Mohamed na namba 1.
Zimbwe,
Mohamed namba 1. Kwa upande wa kujituma na kujitolea nitamweka Babu namba 2.
Bruce Kangwa, Lomalisa anamaliza.
Lomalisa anamaliza. Lomalisa ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Lakini sio jihadi kivile, ila ana talent kubwa sana.
Ila na tatu
Na kwa upande wa talent yeye anaweza kawa ni anaongoza kwa mafullback.
waliowahi kucheza kwenye ligi yetu.
Kwa kucheza ligi yetu kuna jamaa mmoja nilimshuhudia kidogo, Shafi Batambuzi kama unamkumbuka.
Pengine
Shafiki Batambu
Yule jamaa alikuwa ni master sana.
unashabikia timu gani tofauti na Tanzania?
Nje sio mfuatiliaji sana wa mpira, mimi mfuata Mkumbo.
We Arsenal.
Nikiona wenzangu
Ila mafunga ndio ya kwako hiyo hiyo.
ila mara nyingi sana napenda kufuatilia Man City. Man City, Barcelona.
Pengine kuna role model wako ambao unamfuatilia sana? Role model.
Pulga, Messi.
Zungumza, maliza na mashabiki wa Azam FC ambao bado wanaendelea kuipambania timu yao kila wanapoenda.
Kwa mashabiki wetu wa Azam FC na napenda kwanza kuwashukuru kwa support yao ambao wanazidi kutupa sisi kama vijana wao. Na kikubwa cha kuahidi ni tunawaahidi kufanya vizuri, matokeo mazuri kadri ya inavyowezekana.
Okay, sawa, shukrani sana.
Ukienda kuwasalimia
Asante. Oh, bwana mtazamaji wa Bwigane TV, ni PASCAL MSINDO. Tumepiga na story mbili tatu hapa kuhusiana na soka. Bwana, usisahau kusubscribe, comment na kulike, na hii ni Bwigane TV. Karibu.